Basi naye tupate kusikia mawili. Sogea hapa, sogea mpendwa hapo, sogea alipo shosti yako hapo ili nawe usikike vizuri, maana ukiongea hapo sauti itasikika. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tina.
Tina. Tina, mbona mnyonge yani? Naitwa Tina. Vipi ndugu yetu? Eh?
Amna, niko poa.
Uko fresh lakini. Damzuri ni mtu wa aina gani kwako? Na wewe ni mtu wa aina gani kwake?
Damzuri ni mtu wa kawaida tu, ni mtu ambaye anacheka na watu vizuri, tunaishi vizuri na nimempokea vizuri na mpaka sasa tunaendelea kuishi vizuri, tunashukuru Mungu.
Mm. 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 Niambieni, bado hamjaanza shughuli zenu, mnawezaje kuyamudu maisha ya Dar es Salaam ikiwa bado mambo yenu hayajawa vizuri katika biashara? Mnapataje pesa? Yaani tunataka kujua hii pesa inapatikanaje?
Wataka mjue pesa patikanaje?
Sasa mimi nataka Tina aniambie, maana wewe umenikwepa kwepa. Sasa Tina tusaidie, pesa inapatikanaje? Eti Tina, Damzuri katurukaruka hapa, kapita kona nyingi sana. Wewe tusaidie, wewe unaonekana mtu wa Mungu sana wewe. Tusaidie, pesa inapatikanaje ili nyie muweze kukidhi mahitaji ya hapa, chakula na nini na mambo mengine.
Tuweze
Siku kuimaliza huwa ni ndefu.
pesa zinapatikana.
Mm.
Kwa mfano kuna watu wanaweza wakamdemu kwamba wakamwambia tunaomba baba tufanyie tangazo, kuna tangazo hapa kiasi kadhaa tunaomba tufanyie.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anaenda anapiga pale matangazo, kama ni mawili kama ni moja, basi anachokipata ndo tunashukuru, tunaishi nacho mjini.
Ah, ndivyo ambavyo kwa sasa hivi maisha yanaenda. Una mpenzi?
Hapana, bado nataka nitafute kwanza.
Kwa nini? Yaani wewe ndo mtafute.
Nataka nitafute kwanza.
Ah, yaani utafute nini sasa?
Yaani nataka nitafute hela, sitaki mpenzi, nataka nitafute hela.
Mpenzi au hautaki mpenzi, unataka kutafuta hela.
Mpenzi bado kwanza, muda bado.
Kwa njia ipi sasa unayotaka utafutie pesa?
Kwa njia ipi?
Eh.
Ndio kwa njia yetu ya kuuza chakula mjini.
Ah, kwa hiyo wote mnafanya biashara hiyo. Oh.
Ni mabinti ambayo tuliamua kuuza chakula mjini, kujipambania na maisha yetu.
Mm. Una umri gani? Na ni mwenyeji wa mkoa gani? Dar es Salaam au nawe pia kuna sehemu unatoka?
Mimi na miaka 25, natokea mkoani Morogoro, Kilombero.
Mm. Morogoro. Okay. Okay. Dar es Salaam ulifikaje?
Dar es Salaam.
Na ulikutana vipi na Mzuri?
Dar es Salaam mimi ndo nilianza kuja, nilikuja mwaka juzi.
Mm. Mm.
Kaja mwaka juzi, kuna shughuli zangu nikawa nazifanya za hapa na pale.
Mm.
Tunajua natumia simu kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika kutumia simu kubwa yani unaona watu tofauti tofauti.
Sahihi.
Kwa hiyo nilivyomuona dada mzuri nikapendezwa na lile maisha anayoishi.
Maisha na
Kwa hiyo nikavutiwa nayo, nikamDM, nikaomba kuonana naye, tukatumiana namba, basi tukawasiliana, tukaweza kuonana.
Mm. Mm. Hivyo ndo ilivyokuwa.
Ndio ilivyokuwa.
Ah, okay. Morogoro, Kilombero mpaka Dar es Salaam miaka 25 na bado una kiu ya kutafuta pesa. Tayari ushafanikiwa kupata mtoto, ulishawahi kuishi maisha ya kimahusiano ya kukaa na mtu ama kabisa kuolewa?
Kiukweli niliwahi kuishi na mwanaume na mtoto mmoja wa kike.
Mm. Mm. Mtoto mmoja wa kike.
Ndio.
Ilikuwaje? Tupe simulizi kidogo, pengine kuna kitu tunaweza tukajifunza kutoka kwako Tina. Ilikuwaje ukakaa na mwanaume na sasa hivi upo Dar es Salaam, yani umemwacha, umemwambia unakuja kutafuta maisha, msaidiane, au imekuwaje hapo? Ili tupate kufahamu.
Mimi nilipomaliza shule 2016 nikaenda kujitafutia maisha.
Mm. Mm. Mm.
Japokuwa wazazi walikuwa wanagoma, lakini
Muda huo ukiwa una umri gani kukatisha kwanza? 2016.
2016 nilikuwa sina miaka 19 sijui.
Hapo ulikuwa kidato cha 4 au la?
Nishamaliza kidato cha 4 2016.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo nikatoka pale nyumbani nikaenda kutafuta maisha mbali na pale nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda kwa nikatafuta maisha. Huyo mtu niliozaa naye nilikuwa naye na mahusiano tangia niko form 3.
Form 3. Okay. Kwa hiyo mlikuwa mnasoma shule moja. Wote mlikuwa wanafunzi au yeye alikuwa soma?
Hapana, yeye alikuwa asomi.
Okay. Ah, ndo wale ambao kidogo wanakuwa na kuspoil chips na nini. Au akatumia hiyo fursa. Kwa hiyo baada ya form 4 Mm.
Baada ya form 4 nikatoka zangu nyumbani kwenda kutafuta maisha, kwa sababu nikasema nikimaliza tu shule siwezi nikawa mzigo tena kwa wazazi, sababu nishamaliza, basi ngoja niende nikajitafutie.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikaenda huko nikatafuta maisha, naye yule mtu sehemu alipo akatoka akanifuata.
Mm. Mm.
Kunifuata basi tukaanza maisha wote.
Alikuwa anakupenda kweli kweli.
Basi tukawa tumeanza maisha, tukawa tunafanya kazi, tunatafuta.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku kitu kikanasa.
Mm.
Basi tukazaa mtoto wetu, tukamlea, lakini mwisho wa siku tukaja tukashindwana tabia.
Mm. Tabia zipi ambazo sasa yani wewe ulikuwa nazo mpaka yeye akazishindwa au yeye alikuwa nazo ukazishindwa?
Alikuwa muuni.
Muoni. Haukulijua hilo kabla hujamaliza shule kwamba mtu unayetembea naye ni muhuni?
Kwa hilo nilikuwa sikulijua, yani kwa sababu yani alikuwa mtu fulani hivi.
Mm. Mtakatifu.
Kwa hiyo yani kumbe nilikuwa sijajua mimi kwa sababu nilikuwa siishi naye.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuja kuishi naye ndo nikaja kujua hizo tabia zake.
Mm. Okay. Kwa mtoto sasa hivi yupo wapi? Kwa baba yake au ndo wewe umempeleka kwa bibi yake?
Mtoto yupo kwa bibi yake mkoani.
Na yupo kwa mama yako mzazi sasa. Ana umri gani kwa sasa hivi?
Ana miaka 7.
Miaka 7. Du, hongera. Darasa la ngapi sasa? La kwanza, la pili sasa hivi?
La pili.
Yupo darasa la pili. Kwa hiyo una majukumu kama mama.
Na majukumu kama mama, kama single mother ambaye nahitaji nipambane kwa hali na uvumba.
Mm. Mm. Changamoto ya usingomaza imekuwepo sana kwa kizazi hiki ambacho tupo nacho kwa hivi sasa. Inakuumiza kujiona kwamba wewe unabeba jina hilo la usingomaza?
Kiupande mwingine ananiumiza.
Mm. Na kuna muda huo unawasiliana na baba mzazi mwenzio, pengine labda mtatue hizo changamoto za alizokuwa nazo ili muweze kurudi pamoja.
Hapana, huwa simtafuti kabisa.
Ni mzazi mwenzako, kwa nini haumtafuti?
Sawa, ni mzazi mwenzangu, lakini huwa simtafuti sababu majukumu yote nayakava mwenyewe.
Kwa nini hautaki kumshirikisha? Kwa sababu wewe humtafuti, kwamba na yeye akutafuti, au anapokutafuta huwa simu zake unazitazama.
Yaani yeye anaweza akanitafuta, nikampokelea, nikamsikiliza, na akinipigia nampokelea simu namsikiliza kama kawaida.
Mm. Mm.
Lakini nikitoka pale sina ambalo naweza nikalifanya.
Kwa hiyo hajawahi yeye, wewe hujawahi kumweleza mahitaji ya mtoto, au pengine yeye hajawahi kujua wajibu wake kwa mtoto?
Wajibu wake anaofahamu yeye, pointi yake kubwa kwamba anasema anamtaka mtoto wake.
Mm.
Lakini kwa mimi nikiangalia yule mtoto kwenda kukaa na babake ni bado. Kwa hiyo ni bado nampa muda, mtoto atapokuwa umri fulani basi aje amchukue.
Mm.
Sababu mwanangu bado mdogo, alafu pia yeye ameoa, kwa hiyo siwezi nikaruhusu mwanangu akaenda kuishi na mama wa kambo.
Kwa nini?
Basi tu sipendi.
Da mzuri.
Abe.
Tina ana experience ambayo wewe huja experience. Mnapozungumza ushauri gani hasa huwa anakupa? Ushauri ambao Tina huwa anakupa ni ushauri wa aina gani?
Vile kukana nani?
Wewe hapo unapokaa na Tina mnazungumza, katika mazungumzo yenu ya kila siku, Tina huwa anakushauri nini hasa?
Ananishauri vitu vingi kama mdogo wake.
Mm. Mm. Ambavyo sasa utusaidie tujue, kwa sababu hivyo vingi unavijua wewe, sisi hatujui anakushauri nini. Utusaidie sasa tujue huwa anakushauri nini.
Dada yangu Tina ananishauri, ananiambia hapa ni mjini, pambana mdogo wangu.
Mm.
Kama wanaume wapo wengi.
Mm. Mm.
Ukiwafuatisha wanaume ndoto yako utaipoteza kabisa.
Mm.
Namsikiza hivyo dada yangu, naambia dada sawa, nitapambana ndoto yangu mpaka ifanikiwe.
Mm. Mm.
Kama wanaume wapo, utawapata huko mbeleni.
Sengerema huko ulipotoka, inawezekana kuna yule ambaye alikuwa hapa, yani kwa age bado yupo hapa, yani pengine mmeondoka huko, mna malengo yenu mmeyaweka, yani baby naenda kutafuta, baby usijali, baby hivi na hivi. Tunatamani kujua umemwacha Sengerema huyo mtu na bado una malengo naye, au ndo tayari umeshafika Dar es Salaam, DM kama hizo laki 50,000 zinatumwa matangazo, huyo mtu mtatimiza kweli ndoto yenu ambayo mmejiwekea?
Huko mwanzo nilikuwa mimi sina mtu mpaka sasa.
Body count, body yako ina body count yako ni ikoje?
Ni kubwa.
Mm?
Yaani wewe mahusiano yako ya toka unaanza kujitambua kwamba wewe ni msichana kwa maana ya umepevuka, mahusiano ambayo yamepita hapo katikati ni watu wangapi?
Sijakuelewa.
Mimi hamna kabisa. Sidanganyi, mimi hamna mpaka sasa.
Eh?
Iko simu.
Mimi niko tu single.
Yaani upo single na usichana wako? Yaani sisi tunachotaka kujua usichana upo?
Yaani nasema kabisa. Yaani nasema mpaka sasa. Mimi na usichana wangu kabisa sijautumia.
Mwezi wa toba huu. Tina, mwezi wa nani mzuri, mwezi wa toba huu. Muogope Mungu. Yaani sio shida, sio sisi, shida Mungu wako. Yaani umeamua kumdanganya Mungu mpaka uma kweli?
Sasa nakwambia ukweli wangu wa Mungu jamani, mimi sijatumika.
Sasa wewe kabisa.
Mimi kabisa. Kabisa.
Mungu shahidi wewe.
Mungu ananiona kabisa sijatumia mwili wangu.
Tunaweza tukaoteshwa mazito.
Haijawahi hiyo.
Tina, turudi hapa Dar es Salaam. Wewe umetangulia kufika, si ndivyo? Kabla ya Mzuri. Niambie jinsi ambavyo unatazama ugumu wa upatikanaji wa fedha kwa jiji hili ukilinganisha na vile ambavyo ulikuwa Morogoro.
Kiukweli upatikanaji wa pesa mjini ni mgumu sana.
Mm, mm,
Na maisha mjini ni magumu endapo kama hauna kazi.
mm, mm,
Maisha mjini kama hauna kazi, hauna sehemu ya kukaa, maisha mjini ni magumu sana.
mm,
Ndio ile mpaka inapelekea mtu kwamba naenda mjini kutafuta.
mm,
Lakini anapofika mjini unakuta hana kazi, hana sehemu ya kufikia, matokeo anaingia kwenye madangulo ili aweze kupata pesa na aweze kupata majukumu yake ili aweze kwenda mjini.
mm, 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 mm.
Lakini kwa mimi nilipofika mjini nikasema acha nipambane, nikatafuta kazi, nikawa nafanya.
Kwa hiyo kumbe muda mwingine wanaoingia kwenye matumizi yao ya miili yao ili wapate pesa ni kwa sababu pia ya ugumu wa maisha.
Yeah. Kutokana na ugumu wa maisha, basi mabinti wengi ndio wanafanya hivyo.
Unapelekea hivyo. Kwa hiyo wewe hujakutana na ugumu wa maisha ambao ungekupelekea kuingia kwenye njia hizo.
Hapana. Mimi sijakutana nacho kwa sababu mimi najiamini ni mpambanaji na najituma katika kazi.
Mm. Sasa malengo yako yapoje? Wewe kama Tina, lakini wewe kama mama wa mtoto mmoja, lakini wewe kama mke mtarajiwa wa mwanaume ambaye bado hatujamfahamu. Maana umetuambia kwa sasa hivi unataka ufocus na kutafuta pesa kwanza. Ehe. Malengo yako yamekaaje Tina?
Mimi malengo yangu nije kuwa mpishi mkubwa.
Mm. Mm.
Nije kuwa mpishi mkubwa, nije kufahamika na watu. Basi na mimi nifike at least kama dada Shilole alipofika, na sisi tuweze kufika huko.
Mm. Kumbe mnamfuatilia sana.
Tunamfuatilia sana na anatu inspire sana.
Okay. Anawa inspire sana. Sasa mlishawahi kufanya hata jitihada za kumtafuta kupitia kurasa yenu ya Instagram, pengine kumDM na nini vitu kama hivyo, pengine kutamani kufanya naye kazi, mshawahi kumtafuta?
Sawa. Kumtafuta hapana, hatujawahi. Lakini ndo tuna mpango huo. Tuna mpango tumtafute,
Mm.
tuonane naye, atupe support na sisi tuweze kuwa kama yeye. Sababu sisi ni tunatamani tuwe wapishi wakubwa, tuweze kufika mbali kama yeye dada yetu Shilole.
Ukikaa na Damzuri, huwa unamshauri nini sasa wewe ambaye umeshapita kwenye hayo maisha ya kukaa na mwanaume, umebarikiwa mkapata mtoto, huwa unamshauri nini? Kwa sababu umezungumza kwamba yani unaonyesha una viashiria vyote vya kuchukia kitu kinaitwa mahusiano.
Mahusiano.
Inaweza ikawa sio mahusiano direct, lakini ndoa kama ndoa. Huwa unamshauri nini? Tunatamani sasa kusikia kutoka kwako, kwa sababu wewe unaishi na Tina na Tina na kumradhi, na Damzuri, na Mzuri yawezekana akawa anasikiliza mengi kutoka kwako, kwa sababu sikio lake lipo jirani na kinywa chako.
Dada mzuri. Mimi ninachoshauri mdogo wangu, tufanye kazi.
Mm. Mm.
Wanaume wapo, tufanye kazi, tafute pesa.
Mm. Mm.
Wanaume wapo tu muda wote.
Mm.
Lakini akisema kwamba sasa hivi achanganye mahusiano pamoja na kazi, ni hicho kitu ambacho hakiwezi kwenda.
Mm.
Kwa sasa tungebezi tu kwenye kazi, Tuweze kufanya kazi kwa bidii.
Mm.
Huko mbeleni wanaume wapo, kila unayemtaka utampata.
Kwa hiyo nyie mna mpango, mkishapata pesa mtakuwa mnajichagulia mnayemtaka, si ndio? Au ikoje hiyo? Maana si ndio ile watu tunasikia vijana inabidi uende gym ukajitume sana. Kumbe hapo ka stage huwa kapo.
Sasa hivyo si mtakuwa mishangazi.
Ah.
Mkifikia hatua hiyo mtakuwa mishangazi.
Yaani mimi kama mimi sitaki mwanaume eti nimtafute.
Hapana.
Yeye ndo anitafute mimi.
Ndo akutafute wewe. Okay.
Sasa ndo natafutwa, nauliza watu unakula uendi. Si ndo wanaokutafuta.
Ah, sasa hivi ni bado, labda huko mbeleni.
Mbeleni.
Sasa hivi bana.
Namuona kweli huyu ni sahihi, hapo sawa.
Vigezo vyako vipoje? Yaani vipi vipaumbele vyako kwa mwanaume?
Mimi cha kwanza awe na akili ya maisha. Cha pili awe ni some boy.
Au ina rangi gani? Wengine tunaweza tukaokota dodo.
Awe na rangi ya kawaida tu.
Akili za maisha, handsome boy.
Mweusi mweupe, mrefu mfupi.
Awe saizi ya kazi, sitaki mrefu zaidi.
Okay. Awe hautaki warefu zaidi.
Sasa mimi sio mrefu, mimi ni mfupi. Sasa mimi mrefu nampeleka wapi?
Akiwa mrefu sana inakuwa changamoto.
Changamoto ndio.
Utakuwa unapata mtihani. Mpaka tukuweke kwenye stuli. Itakuwa ni mtihani mrefu sana.
Kwa hiyo nataka tu saizi ya kati.
Dada mzuri, nikuulize swali moja. We ni yani, kwa muonekano kama ambavyo jina lako linazungumza, we ni mzuri. Na maana nataka uniambie kwa jinsi ambavyo umekuwa ukiposti content zako za humu ndani, hakuna mwanaume amewahi kujitokeza kusema kwamba bwana, mimi nitakusaidia, nikutoe hapo, nikupeleke sehemu, nikupangishie nyumba hivi na vile? Haujawahi kupata sound kama hizo?
Nishawahi kupata.
Ikawaje? Hebu tusimulie sasa kidogo. Kwa urefu kidogo.
Kwa urefu. Kashawahi kujitokeza. Ananiambia unaonaje nikutoe katika hayo maisha, nikupeleke maisha mazuri, jumba kubwa, nikulipie kila kitu humo humo ndani. Hata hiyo nyumba inalipwa kodi milioni, mimi nailipa. Lakini mimi nilikataa yale maisha. Ikifika muda na mimi nitakaribia.
Kwa nini sasa ulikataa ofa kama hiyo? Wewe hutaki kuishi maisha mazuri?
Natamani, lakini sasa hivi ni bado. Sitaki watanguliza maisha yale mbele alafu bado haya yale maisha ni bado.
Kwani unatafuta lengo lako ili iweje? Unatafuta ili iweje? Si uishi maisha mazuri?
Lakini sitaki mwanaume tena niambie ndio yale maisha ukakubali ukaenda kukaa sawa.
Sasa
Lakini ukafika wakati ule mwanaume akafanyeje? Ile akakukataa. Au ikafika ule muda wa kodi. Una hela ya kodi unafanyeje? Sio unapata wakati sasa unaweza kuingia sana mambo yasiyotakiwa na mwili wako ili ujulikane ulipe yale maisha kila mtu akuone. Mimi yale mambo ndio siyataki.
Okay.
Tina,
Be.
tukiwa tunamalizia malizia, mi natamani utueleze kile ambacho Mzuri anatukwepesha kwepesha. Hajawahi kuwa wewe sasa ukikaa hapa kwa sababu wewe ndo unamjua. Ameshawahi kuwa kwenye mahusiano au hajawahi? Ndio au hapana? Yaani sema ndio au hapana. Amewahi kuwa kwenye mahusiano, hajawahi kuwa kwenye mahusiano?
Hapana.
Sidangani.
Hajawahi kuwa kwenye mahusiano.
Hajawahi kuwa kwenye mahusiano.
Isipokuwa DM ni nyingi sana zinazomtafuta.
Yeye yupo kwenye mitandao hiyo ya kijamii, lakini wewe hatujapata kujua upo pia na ni aina gani ya machapisho ambayo unachapisha kwenye Instagram yako na mitandao mingine, pengine Facebook, Twitter ama YouTube.
Mimi mtandaoni nipo, na tangu nikutane hapa na ndugu yangu, kwa hiyo machapisho yangu mengi sasa hivi ni ya kuhusu dada mzuri.
Kwa hiyo kile anachofanya dada mzuri ndo unahamishia kwenye ukurasa wako. Okay.
Kwa mfano labda tumeshuti kitu fulani, tumeshuti wote, ndio huwa nakitoa kule na posti kwenye page yangu.
Ambapo hii ndo simu yako. Okay. Ambapo Instagram yako inaitwaje?
Instagram yangu inaitwa Christina Binti Ngora.
Christina. Kwa hiyo Christina ile Tina ndio.
Binti Ngora, yep.
Okay. Kwa hiyo okay.
Ah, Damzuri Delivery Loan. Mko vizuri, mawasiliano hapo na nini. Ah, na huyu ndo binti yako enzi hizo. Eh bana, so mchezo jamaa na haki kipindi hicho akufate. Ah, so mchezo, so mchezo sana. So mchezo. Mna neno gani la kuzungumza ambalo kwa natamani kusema ili siku nikipata nafasi ya kuzungumza mbele ya watu wanaonitazama nitalisema? Kitu gani unatamani kuzungumza tukiwa tunamalizia?
Kitu ambacho tunatamani kuzungumza, yani tunatamani siku kama tukiwa tupo katika laiki za watu wengi, yani tunatamani kupata sapoti kwa dada Shishi, atuunge mkono sisi kama wadogo zake. Tunatamani kufika kama yeye alipofika. Tunajua mwanzo ni mgumu, polepole ndio mwendo. Kwa hiyo tunatamani sana yani dada Shilole aweze kutushika mkono wadogo zake.
Nimeona Mzuri Delivery On. Sasa mnapataje hizo oda na zinakuwaje? Mnazifanyeje?
Hizo oda
Maana nimeona hapo mna deliver lakini sijui mna deliver nini.
chakula.
Tuna deliver chakula.
Ah, ndo chakula.
Ndio.
Ah, kwa hiyo mnapokea tenda
Tunapokea tenda.
Tunatoke
Akisema chakula fulani tunampikia, tunampelekea alipo.
tunampelekea.
Maana hata Jumamosi napo natenda kumpikia mtu kisinia.
mtu mmoja.
Moja.
Mmoja.
Analipa kiasi gani? Maana najua tenda kidogo inatakiwa iwe imesheheni ili uweze kupata maslahi. Analipa kiasi gani? Yaani anakulipa kwa ajili ya kutengeneza na ile gharama nyingine ya ziada au inakuwaje?
Ananilipa pale chakula chakula, yani pale ananilipa maana vitu vyote nitanunua mimi mwenyewe. Kifika pale mezani akiona kile chakula mwenyewe tu atajua mimi vyakula changu kingi kama kisinia cha 50,000.
Ah, kisinia unatengeneza kwa 50,000.
Hata huko mbele kabisa. 50,000 hata 100,000.
Yaani sasa hivi hicho kisinia, mfano Jumamosi una ratiba ya kutengeneza kisinia, unakitengenezea kwa shilingi ngapi kwa sasa hivi, ili mtu aweze kuagiza kisinia kutoka kwa Damzuri, gharama yake ipoje?
Gharama yake sasa hivi.
Yaani mimi nataka kisinia kutoka kwa Damzuri. Sasa Damzuri nipe bei ya kisinia kwamba bana, kisinia kinakuwa kimesheheni hiki na hiki na hiki, gharama yake ni hii hapa, kwamba nitakuletea mimi nakaa sehemu fulani bana, nitakuletea mpaka ulipo, lakini gharama yake ya kisinia ni hii hapa.
Bei yetu ya kisinia kuanzia 20,000 na kuendelea.
20,000 20 na kwenda. Ambacho cha 20,000 unapata nini na nini?
Ambacho cha 20,000 kinakuwa na kuku nusu, kinakuwa na samaki mmoja, kinakuwa na tambi kidogo, kinakuwa na wali kidogo, kinakuwa na pilau kidogo, kinakuwa na chipsi kidogo. Yaani ambacho hicho cha 20,000 mnaweza mkala watu wawili au mmoja.
Ah, wawili au mmoja.
Ndio.
Kama mkitaka tu zaidi.
Kama mkitaka labda kisinia cha watu watano, basi tunatengeneza kuanzia 50,000 na kuendelea.
50 na kuendelea.
Ya, lakini bei yetu ya kisinia rasmi kuanzia 20,000 na kuendelea.
Ambapo kwenye 20,000 sasa kwa maandalizi ya sijui tambi kidogo, mchele, wali kidogo, pilau na nini, faida hapo unakuwa umepata shilingi ngapi?
Faida tunapata kidogo, lakini kwa sababu yani sisi hatutaki kuweka ile bei yani kwamba ni ya kuogopesha, yani watu mpaka wanakuwa wanakuogopa kwamba dada Mzuri ana bei sana.
Ya kuogopesha.
Hapana, sisi bei yetu ni ya kawaida. Yani hatutaki faida kubwa kusema kwamba tupige labda faida kubwa, hapana.
Okay.
Sisi tunalizika na kile kidogo, hata shilingi 500 kwetu ni kubwa sana.
Ni kubwa.
Ndio.
Okay. Okay. Mnawashauri nini sasa wadada ambao wanahisi kujitafutia pesa yao wenyewe ni ngumu zaidi kuliko kutafutiwa?
Sisi tunachowashauri wadada mjini wafanye kazi, waache kufata mseleleko.
Ganda la ndizi.
Yeah.
Maanake usiwe na wanajua
Wafanye kazi kwa sababu pesa yako ni tamu kuliko pesa ya mtu mwingine. Ni kweli, pesa yako ni tamu kuliko pesa ya mtu mwingine.
tafuta pesa yako kwa jasho kuliko pesa ya mtu katolea jasho. Ni changamoto.
Mara ya mwisho nani kakutumia hela ya kusuka?
Mara ya mwisho. Hii hela nilifanyia tu tangazo.
Fanyia tangazo. Na tangazo moja unafanya kwa shilingi ngapi?
Tangazo moja. Moja.
Mtu bana anakuambia bana, na duka langu hapa aidha la nguo, na duka la marashi, na duka la kitu fulani, na duka la dawa, nataka tu nifanyie posti moja. Unafanya kwa gharama gani?
Duka la dawa.
Yaani nimetolea mfano yani kwa labda kuna
Naanzia kwa 50,000.
50.
Kama duka lako likiwa kubwa hata 100,000.
Wewe ndo unawapangia, wao ndo wanakupangia?
Mara nyingi napenda unaambiaga mimi ndo nipange.
Kwa hiyo wewe sasa ukifika unatathmini duka ndo unasema bei, ama bei yako ipo fixed kwamba hapo?
Yaani bei yangu kabisa iko ninayo kabisa. Hata ukiniambia fanya tangazo la ipi, nakwambia 50,000 au 100,000.
Kwa mimi nikitaka kufanya tangazo na wewe, labda tu tunatembea na nini, tuna have fun.
Yaani tangazo la kutembea.
Tembea na wewe na nini?
Kama la kutembea tu na mimi 50,000 tu.
50,000. Sasa kuna watu wanataka kufanya matangazo yao ila unakula hela zao na hauwezi. Hiyo sio nzuri bwana. Hautaki kufanya hivyo bwana.
Wewe kaka unitakii mema.
Bana, kama ulivyowasikiliza, tumepata wasaa wa kumtembelea Damzuri na tumezungumza nao mengi kwa kina. Umri wake bado ni mdogo katika swala la utafutaji, licha ya kuwa malengo yake ni makubwa zaidi kwenye kile anachokihitaji. Umemsikiliza pia rafiki yake wa karibu Christina, ambaye naye pia tumepata kusikia mengi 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 kutoka kwake. Pengine kuna lolote ambalo unaweza kuwa umevuna kutoka kwao. Ni maisha na utafutaji una maeneo mengi ya kutafutia riziki kama tulivyozungumza. Wao wameamua kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuonyesha watu kile ambacho wanakifanya, licha ya Damzuri kuwa anapost au anajiposti yeye mwenyewe kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amembarikia, lakini hategemei pesa ya kutoka kwa mwanaume kwa jinsi anavyozungumza, au sio sehemu ya yeye kuanika mwili wake kwa ajili ya kupata wateja. La hasha, anatumia mitandao hiyo kwa ajili ya kutafutia riziki na anapata matangazo, na biashara yake kubwa ni biashara ya chakula. Kama ulivyosikiliza wote wawili wana kiu kubwa ya kufanikiwa katika eneo hilo la biashara ya chakula, na mtu ambaye anawa inspire zaidi ni Shilole. Wanatamani siku moja wapate wasaa wa kukaa naye, kuzungumza naye, pengine kuna mengi wanahitaji kumuuliza na mengi wanaweza kupata kwake kama sehemu ya ushauri. Mimi sina la ziada, naomba niweke nukta. Tuambie hapo kwenye uwanja wako wa maoni, lipi hasa ambalo umejifunza kutoka kwa mabinti hawa? Tina akiwa na miaka 25, lakini Damzuri akiwa na miaka 21. Ushauri wako ni nini sasa kwa vijana kama hawa, ambapo umesikia kwa Christina, yeye sasa hivi anataka kufocus na mambo ya kutafuta pesa tu, hataki habari kabisa za masuala ya mahusiano, ndivyo anavyomwelekeza pia na mwenzake afocus kwenye kutafuta pesa, wasije wakawa mashangazi wa baadaye. Tunahofia hilo jamani. Vijana ambao mpo maeneo ya Mbagala, jitahidini kuwatafuta hawa watu, fanyeni counseling, mwisho wa siku wawe wake za watu. Tunatamani kuona hilo, lakini pia wanafanikiwa. Mimi langu jina naitwa Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Sema asalamu alaikum.